A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala imamuna al-Baqir alayhi salam li Jabir. Imam Baqir ziwe juu yake amani amesema kumwambia Jabir, mmoja wa masahaba wake, akimwambia ya Jabir, ewe Jabir, usika bi khams, na kuhusia kuhusiana na mambo matano. Ewe Jabir, na kuhusia kuhusiana na mambo matano. Jambo la kwanza anamwambia in dhulimta fala tadhlim, ukidhulumiwa ya Jabir, basi wewe usidhulumu. Wa in khanuka fala takhun, na watu wakikufanyia khiana, mtu akikufanyia khiana, fala takhun, basi wewe usifanye khiana. Wa in kudhibta fala taghdab, na ikiwa watu watakukadhibisha, ikiwa watu watakupinga kwenye jambo la haki, fala taghdab, basi usikasirike, usichukie, usighadhibike. Lakini jambo la nne anamwambia Jabir, wa in mudihta fala tafrah, na ikitokea ukisifiwa, watu wakikusifu, mtu akakupongeza, fala tafrah, basi usifurahi wewe kwa kupongezwa kwako, kwa kufurahikiwa kwako. Lakini jambo la tano anamwambia wa in dhumimta fala tajza, na wala ukitukanwa, watu wakikutusi, fala tajza, wala usikate tamaa ewe Jabir. Ndugu zanguni, hizi ni wasaya, ni usia tano za al-Imamu al-Baqir alayhi salam kwa Jabir, lakini ni wasaya tano ambazo zinampa mwanadamu raha. Yajidu al-insanu fiha rahatan wa tuma'nina, mwanadamu katika wasaya hizi anapata raha, lakini vile vile anapata matumaini kwamba kuna wakati jamii inaamiliana na wewe vile ambavyo haitakikani, basi wewe ishi vile ambavyo unatakiwa kuishi, na wala mambo ya watu yasikushughulishe. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakaofanikiwa duniani na kesho akhira. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.